Umeelewa vizuri kama mfano mlivyokuja.
Sawa. Eh.
Umeelewa vizuri. Hii siingilii kwa sababu mimi, kwa sababu kuna vitu vingine ikipita kwangu, yani mimi najua mimi niongeje.
Eh. Eh. Sawa sawa.
Lakini ikipita kule bwana mimi ananifuata. Bwana brother, bwana mimi nina wageni.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Boti yako nakodisha shilingi ngapi? Mimi nitawaambia bwana nakodisha dola 1500. Anaambia hapana bwana, hicho kitu bwana mimi na dola 1000. Si ndio bwana? Nishakujua tu kwamba wewe si tayari kwamba huyu ana wageni na yeye anahitaji kula. Basi tunaweza tukaenda kwa baba, mimi nipe dola 1200. Ah bana, poa. Kwa hiyo tayari na wewe ushakula dola 300 zako.
Una enjoy kidogo.
Maisha na kwa sababu aliyekuwa na nyumba sio lazima utapata nini?
Mgeni.
Mpangaji.
Sawa sawa.
Huwezi kukaa peke yako.
Alikuwa na nyumba lazima atapata mpangaji.
Eh, au sio? Au
Hayo ni maneno ya Bagamoyo. Hayo ni maneno ya Bagamoyo.
Kwa hiyo kama ulivyoona hapa, mimi pambo mtu wangu ni Frank. Frank ananipigia simu, e bana father, njoo Slipway.
Sawa sawa.
Una kazi. Mimi siulizi.
Sawa sawa. Wewe ukifika unaongea na Frank.
Bana Frank vipi? Hapa kuna moja mbili tatu. Unasemaje?
Tunafanya.
Tunafanya kazi?
Tunafanya.
Bana kazi hailipi.
Eh.
Basi sasa ngoja tutafuta kazi nyingine. Wewe namrudishia jibu ambayo alimpa kazi, bana kazi hailipi.
Sawa.
Wanaweza kukaa nayo tena chini, bana yeye anasemaje?
Eh.
Bana mzee anasema moja mbili tatu. Bana mwambie hivi. Kwa unafika mpaka tunafanyaje?
Sawa sawa. Mnaelewana.
Eh. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tunakwenda hapa.
Sawa sawa. Eh. Oya Lupe. Tuko Bagamoyo, check it out, check it out, tuko Bagamoyo.
Kwa bana
Tuko na mwana wa Bagamoyo.
kwa kifupi bwana.
Jamaa yuko baharini ana miaka 30 zaidi. Amesha kuokoa maiti.
Mimi kuogelea, yani mambo ya kuogelea
Bwana, ni samaki gani mbovu sana baharini ambaye wavuvi wengi hawataki kukutana naye?
baharini ni papa tu na papa na barakuda.
Hapa kuna papa.
Baharini samaki ni yupo, ila Allah tu Mwenyezi Mungu akuletee utamuona, lakini sehemu ya bahari kama polini uweze kusema hakuna simba.
Ha?
Hicho kitu asikuongope mtu. Papa hapa yupo, ila ile sasa ajitokeze kutoa lile pezi lake juu, wewe ndio unaanza kujua kumbe papa yule.
Eh. Kumbe yupo pale.
Lakini samaki mwenye matata baharini papa, barakuda.
Eh. Eh.
Sisi barakuda sisi tunasema mzia, ambayo alivyo umbile lake limekuwa kama nyoka na ni mrefu,
Barakuda yukoje? Eh. Ah, yule ambaye yuko kama nyoka hivi.
ambao unaita samaki mkunje yule ambao wanauza wale.
Eh.
So, kuna samaki mmoja anaitwa mkunje.
Eh. Eh.
Sasa wale wako aina mbili, kuna mmoja wa kukunja ambaye anayekwaga kwenye sentano.
Okay.
Ushamuona kwenye sentano?
Kwenye sasa sindano sija kuona.
Wanini wanamuita chuchunge.
Chuchunge. Ah, okay, nishampata.
Sasa sio yule, yuko mwingine vile wa kukunja, mdomo wake nimekwambia, yani haukukosana na nyoka, una meno mengi.
Eh. Hatari.
Huyo samaki hatari.
Eh. Ah, usema wewe unakutana naye chini ya maji.
Yaani mimi wala sina siombi, yaani siombi nikutane naye na sina haja naye.
Ni mbovu sana.
Kwa sababu gani?
Eh.
Mimi naogelea kutumia mikono na miguu.
Yeye mwili mzima.
Yeye anatembea baharini, yaani tendo la yeye la kufanya hivi hapa kashafika kwenye kona.
Yaani wewe mfanyi, yaani wewe anakuchora tu.
Yaani hii ni sasa kama unamuona simba kule kibandani tu unajifanya unakimbia. Yaani unajiita najiokoe.
Anaweza akasema subiri kwanza akimbia tu 30 kwanza.
Sababu kipindi hicho mimi nafanya kazi, muona bana, kabla sijafanya kwa bosi wangu huyu. Nielewa kwa sababu nilianzia kwenye maachi fulani ya matanga kama Pacific Way.
Eh.
Toka pale kuna boti moja inaitwa Trinity ambayo nilienda nayo Msumbiji.
Eh.
Wakati tunarudi tukutana naye papa. Yule papa, yani ule mke wake unaweza kuona anafanya kama hivi, lakini boti yule kapteni amekandamiza mkasi mpaka mwisho. Chuma kinatembea unakisikia kabisa. Lakini yule mjinga alikwenda mbele akapita mbele vile vile chafu akaruka kule chubi akazunguruka akarudi tena akakaa ubavuni afu anatembea yani kama anacheza.
Anawafuatisha. Alifanyaje?
Yani baba si unaweza kumuona hapo bavuni.
Eh.
Hapo yeye anaweza akaongeza speed hapo.
Sawa sawa.
Akaenda mpaka pale akaruka kule chupi.
Eh. Na wakati huo nie mnatembea pia.
Chombo kinatembea. Kwa hiyo anaweza akakatiza mbele pale pap, afu akazunguruka hivyo pap, afu akarudi tena hapa hapo bavuni akamwambia tuanze tu.
Na wasindikiza.
Yeye unamuona kabisa na kuangalia hivi kwenye maji unamuona kabisa jicho linazunguruka lile maji, jicho la papa kama la ng'ombe.
Jicho la papa kama ng'ombe.
Yaani papa ana jicho dogo, jomba, kama visamaki vidogo dogo. Si umeona jicho lako hilo? Yaani na papa hajakutana, yaani tumekosana kitu kidogo tu. Papa ana jicho lake kubwa vile vile. Kama binadamu unavyoona jicho lako vile vile. Linacheza lina, yani linazunguruka hivi jicho lile. Tuna kabisa linapanda juu na shuka chini. Sababu si bado mzima, ila akifa yule ndio utakuta juu limekonoa tu namna hii.
Sawa sawa.
Lakini samaki akiwa mzima jicho lile lina heni vile vile kama unavyoona wewe vile.
Kama la mamba vile.
Vile vile.
Wow, okay. Bwana nimefurahi sana kupiga story na wewe baba leo.
Mimi nashukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Haya bwana.
Sisi Taita, sisi wenyewe tunaandaa party, yacht party soon.
Au sio?
Umeshasoma, kwa hiyo tutamcheki baba hapa. Usitaje namba yako simu ili
0787 35 42 41.
Safi, safi. Tutakucheki baba.
Naitwa Bwana Rashidi Mwenye Mgeni Mzee. Ila Magimba ni ukoo.
Magimba.
Lakini majina lakini ambayo majina yanayojulikana ambayo ukiangalia hata kwenye mambo yangu ya Telimane yanasomeka Rashidi Mwenye Mgeni Mzee.
Sema Magimba tu vizuri zaidi.
Sababu mwisho wa siku na mwisho naanza kutafuta Magimba yuko wapi?
Baba hajataja jina ambalo lipo kwenye kitambulisho cha NIDA. Kataja jina ambalo lipo kwenye Airtel Money.
Hilo ndio lipo kwenye NIDA ambalo Rashidi Mwenye Mgeni Mzee.